Watu wote wanaocheza kamari kwenye maeneo ya wazi. Narudia, ninapiga marufuku michezo hii ya pool table na pool table zozote zitakazokutwa kwenye maeneo ya wazi. Narudia mara ya pili, napiga marufuku kamari. Saa 4, saa 5 unawakuta watu wanacheza kamari, wanabeti humo. Mnafanya hizo betting, mnawapelekea pesa matajiri. Yaani tajiri mmoja unampelekea mapesa huko Ulaya, mwenye Meridian au mwenye nini hizo. Alafu wewe saa hizo huna muda wa kufanya kazi. Alafu mategemeo yenu serikali ishushe pesa mifukoni mwenu. Alafu pesa inaonekana imepotea, kana kwamba serikali hii itashusha fedha kama Mungu alivyowashushia wale watu mana kutoka mbinguni. Hamna, serikali itafanya hivyo. Serikali itakuwekea mazingira wezeshi ya kufanya kazi, uone thamani ya kazi yako. Hii pool table, na naomba mnielewe ninyi wananchi, ninyi vijana, nielewe. Hamna mtu yeyote anayewachukia kufanya hivyo. Lakini ninyi wengine hapa ni wazazi. Mnazaa mtoto, mnapoteza nguvu kazi kubwa, hakuna faida yoyote. Kwa sababu watoto wenu wameenda kubeti, wengine wanaenda kubeti huko wanapasuana. Wengine kuanzia saa 4, saa 5 wako kwenye haya mapool table. Bana mdogo wangu, nisione pool table hapa. Saa 4 kesho. Itoe mwenyewe. Kwa sababu umeomba ningekusaidia kuitoa, itoe mwenyewe. Sawa bana? Tafuta sehemu ambayo ni ndani, ambayo kuna maeneo ya kuchezea, ambayo tunajua hili ni jumba, watu wote wakiingia humo wanafanya biashara hiyo ya kamari na nini, lakini sio maeneo ya wazi ambao watoto wa shule wakipita, wanafunzi wa sekondari, vijana wakipita, waendesha bodaboda wanaojitafutia kipato chao, wanaacha kwenda kwenye kazi yao, wanaanza kuvutika kuja kucheza kamari. 500, 300. Haya, kuanzia kesho katafute sehemu nyingine ya kutafutia hiyo 300. Mkurugenzi na wakuu wa idara wote na hao ambao hawakuwepo, angalau tuna taarifa zao, na tumetoka kuja kuweka kielelezo cha mambo matatu. Moja, kuangalia namna hapa mji wa Boma Ng'ombe ulivyojipanga kwa maana ya mazingira ya kufanya biashara, huduma hizo wafanyabiashara wanazozitoa kwa wananchi, lakini na mazingira ya hali ya mazingira ya usafi wake. Kwa hiyo tumetoka kufanya usafi wenyewe hapa, zoezi ambalo tumewatumia na tumewashirikisha vijana wetu wa jeshi la akiba, na ninawapongeza sana kwa kazi mliofanya. Mjipigie makofi ninyi vijana. Na tumetoka kufanya usafi kwenye maeneo haya na tumegundua vitu vichache. Kwanza, namna ambavyo mji huu umepangika kwa maana ya mazingira ya ufanyaji biashara. Yapo maeneo ambayo sisi hatujafanya vya kutosha na tunafanya kuanzia sasa, lakini na usafi wa mji wa Boma Ng'ombe, mji mdogo wa Boma Ng'ombe. Kwa hiyo tumeanza, na kwa kuanza leo naelekeza leo, na mkurugenzi wewe upo hapa, kesho tutaenda tena ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, na nimeshapata vifaa kwa maana ya excavators kwa ajili ya kwenda kutafuta eneo, kusawazisha eneo la kufanya gereji ya wilaya nzima. Kwa hiyo tutawahamishia wote wanaofanya shughuli za gereji kwenye eneo hilo. Watu wajiandae kuhama kwenda huko kwa ajili ya kuupangilia mji huu vizuri. Na tukitoka kwenye gereji tunakwenda kwenye maeneo ya kuoshea magari.
Yaani haiwezekani kila sehemu mtu anaweka kaush, mtu anaweka duka la nini, sehemu ya chipsi, sehemu ya garage yake, kila sehemu mtu anavyoona inafaa. Kwa hiyo la kwanza. La pili, nimepiga marufuku. Jamani mnisikilize na mnielewe. Nimepiga jambo la tatu kwa kikosi hiki cha jeshi la akiba, mnitafutie ufanye operation maalum ya siku saba peke yake. Tafutie vijana 10. Nataka kuanzia sasa hivi na watu wazoee magari yanayopakiwa upande wowote wa barabara hapa paka mwisho kule. Hiyo kazi nakupa wewe na vijana wako. Waambieni hivi, nimekataa magari yoyote kupaki upande wa barabara. Walipoondoa stendi hii hapa ni pembeni mabarabara kote. Walipoanza kutoza huku ndani, watu ndo wakapaki magari pembeni huku. Kwa mfano pale kuna magari matatu waliopaki, na wale wanaokiuka nimewapa maelekezo, wewe kusaidiana na jeshi la polisi mtusaidie kwa ajili ya mpangilio wa mji na kuondoa ajali, wasipaki, sababu this is a reserve road. In case watu wanakuja na mazingira ya dharura, maanake wanaweza kutumia barabara ya akiba hivi. Kwa hiyo wasitumie reserve hiyo, na utawachagua vijana hao na watashirikiana, mtakuwa mnampa taarifa kaimu OCS hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo hilo litekelezwe kuanzia kesho. La mwisho, ninyi vijana mliofanya kazi njema hii, nimewaagiza msajiliwe kwenye vikundi. Mmeshasajili vikundi vyenu? Niliagiza afisa nani yule? Afisa? Wewe ndio ulikuwa unasimamia, sio? Kwa hiyo mmesajili vikundi vingapi? Vikundi vitano. Nimewaombea eka 100 shambani na zimepatikana. Ninyi sasa huo mradi mtaufanya kwa niaba kama mkisimamiwa na halmashauri ninyi. Kwa hiyo nimewaombea eka 100 zile ziko pale hapa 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 kwenye haya mashamba ya Kibo na Kikafu hapa. Kwa hiyo na ninyi sasa mwanze mtumie nafasi hiyo ya kuwa wanajeshi, mwanze kuzalisha. Kwa hiyo na kuzalisha tumesema, tumewashauri mgawanye kwenye sehemu tatu. Nimesema na nimeambiwa jana, nilikuwa naambiwa na nathibitishiwa kwamba mnaweza kuwa ninyi mkalima pale na mnaweza mkaweka bwawa la samaki pale, nimeambiwa, si ndio? Na ninyi mmeshaambiwa, si ndio? Kwa hiyo nataka mwanze kuniambia ni lini tunakuja na ninyi kwenye hiyo operation yenu ambayo mtasimamiwa na watu wa halmashauri. Ni chanzo chenu cha uhakika cha mapato, lakini kitawasaidia nao vijana angalau wakiwa wanafanya kazi zao hizi nyingi, sehemu kubwa za kujitolea, na ninyi mjue, na ni kweli mjue kwamba serikali inawathamini na inathamini sana mchango wenu.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana,
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.